Uhali gani mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika uchambuzi wa magazeti. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya, ambaye nitakuletea uchambuzi huu tangu mwanzo mpaka mwisho. Ni Oktoba 20 mwaka 2017 na kuletea magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Kwa kuanza kabisa uchambuzi wetu, Tausi Mbowe, mhariri msaidizi wa Mwananchi, yeye anatuletea dondoo kitu gani ukipata nakala ya Mwananchi utakutana nacho.
Asante Tumaini. Habari yetu kubwa leo katika gazeti la Mwananchi ni kuhusu mazungumzo yalikuwa yakiendelea baina ya Tanzania na kampuni ya Barrick. Kila mtu alikuwa anajua kulikuwa na mazungumzo, lakini mazungumzo hayo yamezaa matunda na sasa Tanzania itanufaika katika maeneo 9. Ni maeneo gani basi hayo? Ukisoma gazeti lako la Mwananchi utafahamu kila kitu. Lakini habari yetu ya pili ni inahusu mbunge wa CCM amepanga kuwasilisha hoja binafsi katika bunge hili linalokuja juu ya kutaka katiba ya Warioba iendelee. Ni mbunge gani basi huyu? Gazeti lako la Mwananchi itakufahamisha kila kitu. Na habari yetu nyingine inamhusu mbunge Zitto Kabwe, amemwandikia waraka maalum mbunge Lissu akimwelezea matatizo yanayopata wapinzani kwamba wanazidi kudidimizwa. Pamoja na habari hizo, lakini leo gazeti lako la Mwananchi kama unavyofahamu linakuletea jarida la afya, ambapo pamoja na mambo mengine litakuletea mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na katika michezo, Simba imetangaza kocha mpya. Mwananchi imefanya uchambuzi wa kina na imekujia ni kocha gani, ametoka nchi gani. Pata gazeti lako la Mwananchi utafahamu kila kitu.
Asante sana Tausi Mbowe kwa uchambuzi huo mahiri. Ni zamu ya kulitazama gazeti la The Citizen. Mwandishi mwandamizi wa The Citizen Siliakus Buguzi naye anatuletea uchambuzi. Tumsikilize.
Asante sana Msowoya. Gazeti la The Citizen leo lina habari nyingi. Kubwa sana tunayoangalia ni makubaliano yaliyofikiwa jana na kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya migodi ya Barrick. Kwa hiyo tunaangalia hii habari kwa urefu zaidi na tunawashirikisha wadau na kuna uchambuzi ambao tunafanya katika gazeti la The Citizen. Lakini pia habari ya pili ambayo tunaiangalia ni kuhusiana na mchakato wa katiba. Hii mada ya mchakato wa katiba sasa imeibuka upya baada ya tafiti zilizofanywa na taasisi ya Twaweza kugundua kwamba kuna asilimia kadhaa ya Watanzania, tena asilimia kubwa, ambayo bado inahitaji huu mchakato uendelee. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yanaibuka hapa na pia mijadala mbalimbali kuhusiana na katiba mpya. Kwa hiyo gazeti la The Citizen linakupa uchambuzi wa undani zaidi. Lakini pia kuna habari ya tatu ambayo hii ni utafiti pia uliofanywa na kampuni ya utalii, ikagundua kwamba idadi ya watalii wanaokuja nchini imeanza kushuka baada ya kuleta hii swala la VAT. Sasa lakini kuna watu wanaibuka hapa pia wanapingana na huu utafiti. Sasa ni masuala gani yamezungumziwa pale? Kwa nini wanapinga huu utafiti? Na huu utafiti umetoka katika mazingira gani? Na ni kampuni ipi imeleta huu mjadala wa watalii kuanza kushuka? Gazeti la The Citizen linakuletea hiyo habari kwa undani zaidi. Kuna uchambuzi mwingi pia umefanywa na gazeti hili, na kama unavyojua siku ya Ijumaa kuna jarida la ndani la masuala ya burudani, The Beat. Kwa hiyo kuna habari nyingi pale, pia kuna habari za michezo. Kwa hiyo gazeti limesheheni. Karibu, chukua nakala yako, jisomee.
Kumbuka mtazamaji, unaweza kushinda zawadi mbalimbali na safari ya kwenda kushuhudia mechi ya ligi kuu ya Uingereza na Zali la Mwanaspoti. Jinsi ya kushiriki: nunua gazeti la Mwanaspoti kisha jisajili na SportPesa kwa kutuma neno game kwenda namba 15888. Bashiri mechi na ujaze taarifa zako kwenye kuponi iliyopo kwenye ukurasa wa pili. Kata na ukusanye kwenye vituo vilivyoorodheshwa kwenye gazeti la Mwananchi na Mwanaspoti.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Baada ya kupata tangazo hilo, ni zamu ya kulitazama gazeti la Mwanaspoti. Msanifu kurasa wa Mwanaspoti Shilwa Mboma anatuletea dondoo. Tumsikilize.
Asante sana Tumaini Msowoya. Habari kubwa tulizonazo leo Mwanaspoti ni kuhusiana na kocha msaidizi mpya wa Simba ametua na amekuja kwa kasi kwa sababu amekuja na mkwara mkubwa. Vile vile tuna habari nyingine kubwa ambayo tunao ni ya Yanga, ambapo Yanga imeshtukia Simba na imeamua kujihami mapema. Kwa habari za kimataifa, habari ambayo tuko nayo kubwa ni habari ya vita kati ya Conte na Mourinho. Tunaona kabisa kama Conte Ni kocha wa Chelsea na Mourinho ni kocha wa Manchester. Vile vile tuna habari nyingine ya kiungo mshambuliaji wa Liverpool ambaye Sadio Mane. Kwa kweli amezua balaa. Kutaka kujua zaidi, tafadhali pata nakala yako ya Mwanaspoti.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tangu mwanzo ulikuwa nami, naitwa Tumaini Msowoya. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kumbuka kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, lakini pia usisahau kutembelea mitandao mbalimbali ya kijamii. Subscribe MCL Digital. Kwaheri.